يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayk ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alif Lam Mim. Na apa kwa Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini vilivyokuwa mbali nao. Wayuqimuna as-sala, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Suratul Baqara aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Taban, katika nukta yetu ya tatu tutakuja kuisherehesha aya hii niliyoisoma mbele yenu, lakini ina mahusiano halisia ambayo hayana shaka na kauli mbiu yetu pamoja na maudhui yetu. Kauli mbiu yetu ya Muharram el-Haram ya mwaka huu wa 1445 tumesema ni Karbalau izzatuna, Karbala ndiyo nguvu yetu, Karbala ndiyo utukufu wetu, Karbala ndiyo ushindi wetu. Kila jambo letu zuri unaloliona, basi chachu yake na asili yake ni kutoka Karbala ya Abi Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini vile vile aya hii niliyoisoma inakwenda sambamba na maudhui yetu tuliyoichagua, maudhui inayosema ya kwamba mata badaa tashayyu, ushia ulianza lini?
Maudhui hii na mada ya Karbala ndiyo nguvu zetu, ndiyo nguvu yetu na ushindi wetu, zote ziko sambamba, hazina tatizo, ziko vizuri. Lakini naomba tujikite kwanza hapa kwenye mata badaa at-tashayyu'u, ushia umeanza lini? Kwa kuwa nimetanguliza maneno mengi kila siku na mara kwa mara, sipendi niyarudie tena. Kwa mfano, nimetanguliza kusema mara kwa mara kwamba huu ushia tuliokuwa nao, muanzilishi wake, muasisi wake na aliyetamka mara ya kwanza neno Shia na aliyeutengeneza huo unaoitwa ushia ni kiongozi na mtume wetu na muombezi wetu na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtu wa kwanza aliyoanzisha huu ushia na ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia, na likapatikana gurupu la watu kipindi mtume yuko hai wakajulikana ni mashia. Kwa hivyo kiongozi wa kwanza wa mashia ni Mtume Muhammad. Viongozi wengine waliobakia ni 11, wote ni kizazi cha Mtume Muhammad, kuanzia Amirul Mu'minin Ali, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahidi bi Karbala, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Ja'faru Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali Ridha, Muhammadul Jawad, Ali al-Hadi, Hasanul Askari, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim. Hao niliowataja ndiyo viongozi wa mashia waliomrithi Mtume Muhammad kiti chake. Na tukasema vile vile ushia hauna mahusiano yoyote na Wairani. Kuwa mashia, kuwepo Wairani ni mashia, haina maana ya kwamba waanzilishi wa huu ushia ni Mairani. Wairani hawahusiki kabisa na jambo la ushia, wala sio viongozi wa mashia, wala hakuna hata imamu mmoja Muirani katika maimamu wa mashia. Maimamu wa mashia wote 12 ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu nataka niwaeleze jambo moja ambalo kwa watu wengi ni jipya. Sakarike njira simba nyejera ne mawima. Nataka niwaeleze jambo jingine ambalo kwa watu wengi ni jipya. Hivi mnajua maimamu wa mashia, maimamu wa mashia 12 walipozikwa? Maimamu wa mashia wote walipozikwa wamezikwa katika nchi tatu, lakini nchi mbili ndio wako wengi. Irani mpakani huko na Afghanistan amezikwa imamu mmoja tu, lakini maimamu wote 11 wa mashia wajukuu wa mtume wote wamezikwa katika nchi ya Saudi Arabia, wamezikwa katika nchi ya Iraki. Haitaki salawatu ya Wazaramu.
Salawatu hii inaonyesha ni salawatu ya watu ambayo wana usuni usuni kidogo. Kumbe hawa Mairani na kuupenda ushia na kuwafuata mashia, kumbe hata maimamu wa ushia si Mairani wala hawajazikwa Irani. Imamu wa kwanza wa mashia ambaye ni Ali ibn Abi Talib amezikwa Iraki, ambayo ni nchi ya Waarabu, si ya Mairani. Imamu wa pili wa mashia Hasan ibn Ali al-Mujtaba, Mwarabu, Muhashimi, Mkuraishi, amezikwa Madina, Saudi Arabia. Imamu wa tatu wa mashia Husainu ibn Ali ibn Abi Talib, Mwarabu, Mkuraishi, Hashimi, amezikwa kwenye nchi ya Iraki, mji wa Karbala. Imamu wa nne wa mashia ni Mwarabu, Mkuraishi, Sharifu, mjukuu wa Mtume, amezikwa wapi? Amezikwa Saudi Arabia, Madina. Imamu wa Ali ibn Abi Talib, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahid, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, imamu wa tano wa mashia ni Mwarabu, si Muirani wala si Muhindi, ni Mwarabu, Hashimi, Mkuraishi. Amezikwa wapi? Amezikwa Saudi Arabia, Madina. Imamu wa sita wa mashia ambaye ni mwalimu wa maulama wa viongozi wa Kisuni, ndio shekhe wao, Al-Imamu Jaafar Sadiq. Imamu huyu wa sita amezikwa wapi? Amezikwa kwenye nchi ya Saudi Arabia, kwenye mji wa Madina. Imamu wa saba wa mashia Musa ibn Jaafar al-Kadhim amezikwa wapi? Amezikwa Iraki, nchi ya Waarabu Iraki. Na yeye mwenyewe Musa al-Kadhim Mwarabu amezikwa katika nchi ya Iraki, mkoa wa Baghdad, mtaa wa Kadhimia. Imamu wa nane, sawa sawa, imamu wa nane wa mashia ni al-Imam Ali ibn Musa Ridha Gharibu Tus, ndiyo imam pekee aliyezikwa Irani, pekee ni huyo pekee tu. Tuje imamu wa tisa, al-Imam Muhammad ibn Ali al-Jawad. Al-Imam al-Jawadi huyu ni Mwarabu na Imam Ridha, wote hawa ni Waarabu, Makuraishi, Mahashimi. Al-Imam al-Jawad amezikwa Baghdad, mtaa wa Kadhimia, yeye pamoja na al-Imam Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhima. Imamu wa kumi al-Imam Ali al-Hadi. Al-Imam al-Hadi, imamu wa kumi, ni Mwarabu, si Muirani wala si Muhindi. Bwana mkubwa huyu amezikwa katika nchi ya Iraki, mkoa wa Samura. Imamu wa 11 Hasan bin Ali al-Askari ni Mwarabu, Mquraishi. Amezikwa wapi? Amezikwa katika nchi ya Iraki, mkoa wa Samura. Hawa maimamu 11 wa Mashia wote Waarabu, hakuna Muhindi hata mmoja, hakuna Muirani hata mmoja, na wote 10 wamezikwa ima Saudi Arabia au wamezikwa Iraki.
Pekee aliyezikwa mbali, aliyezikwa Irani ni imamu wa nane, na sababu yake alichukuliwa na mfalme wa wakati wake ende akamuue huko kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Kwa hivyo nimekuwa nikiyatamka maneno haya na nina maana kubwa katika darsa hii ya ushia umeanza lini. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi hapa Tanzania tulivyoleleka na tulivyoona, siku zote tuliona kwamba huwezi kutofautisha kati ya Uhindi na Ushia. Yaani Wahindi ndiyo Mashia na Ushia ndiyo Uhindi. Sasa maneno haya yanakupa kwamba la, Ushia hauna mahusiano na Uhindi wala na Uirani. Mashia hawa ndiyo viongozi wao na muasisi wao ni nani? Ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baada ya utangulizi wangu huo, niende moja kwa moja kwenye nukta yangu ya kwanza. Ushia umeanza lini? Katika kulizungumza hili la ushia umeanza lini, tumethibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe, na naomba leo nikusomee kitabu kizuri cha kupendeza, na naomba wasomi wanaotaka kutambua mambo wakitafute kitabu hiki kinachoitwa Almadhahibu Lislamia, na naomba kamera ikichukue vizuri. Almadhahibu Lislamia Almilalu Wannihalu, cha mwana wa chuoni mkubwa muhaqiq Sheikh Jaafar As-Subhani, kitabun yabhathu an almadhahib alislamiyya tarikhiyan wa aqaidiyan ala dawi almasadir almawthuq biha. Sikia maneno hayo. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya jariru lmajamiu. Haitaki salawatu hiyo Sheikh. Kitabu hiki ni kitabu ambacho yabhath, kinazungumzia madhehebu za Kiislamu katika historia, madhehebu zote unazozijua, sijui Ismailia, Bohora, Kadiani, madhehebu zote za Kiislamu, itikadi zao, historia yao. Pointi muhimu, ala dawi lmasadiri lmawthuqi biha, anategemea vile vitabu ambavyo hizo madhehebu zenyewe zinavitegemea. Huyu ni muhaqiq al-alama Sheikh Jaafar As-Subhani, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amuhafidhi. Hakuna ilmu ambayo hajaiandikia bwana mkubwa huyu, hakuna. Haya, ala kulli hal, Sheikh Jaafar Subhani, wewe muhaqiqi mkubwa, huu Shia umeanza lini? Naomba unisikilize vizuri. Atashayuu wulida mundhu ahdi nabiyi al-akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema ushia ulizaliwa kutoka kipindi cha mtume mwenyewe mtukufu. Watashayuu walislam wijhani liumlatin wahida, ushia na Uislamu ni kama vile shilingi yenye pande mbili. Ushia na Uislamu ni kama vile shilingi yenye pande mbili. Walaisa litashayui tarikhun, na wala ushia hauna historia yake, wala mabdaun siwa tarikhi lislami wa mabdaihi, na wala ushia hauna kwamba una tarikhi yake na Uislamu nao una historia yake.
Ukizungumzia ushia unazungumzia Uislamu, ukizungumzia Uislamu unazungumzia ushia. Wa anna nabiya huwa algharisu libadhrati tashayui fi samimi lislam, na kwamba mtume ndiyo wa kwanza aliyepanda mbegu ya ushia ndani ya dini ya Uislamu. Min awwali yaumin, kutoka siku ya kwanza, umira bisad'i wa idhhari lhaqiqa, kutoka ile siku wameambiwa dhihirisha dini ya Uislamu, ndiyo pale pale amedhihirisha na ushia. Ila an labba da'wata rabbi, mpaka mtume akaondoka duniani, anachokihubiri ni ushia, Uislamu. Fatashayuu laisa illa ibara an istimrari qiyadati nabiyi ba'da wafate. Kwa hiyo ushia si chochote isipokuwa maana yake ni kuendelea uongozi wa mtume baada ya yeye kufariki kwa kupitia viongozi aliyowaweka yeye, imaman linnasi wa qaidan lilumma, hali ya kuwa aliyowateua yeye ni maimamu wa watu, ni viongozi wa watu. Hata yurshiduha ila nahji sahih, hata yurshidaha ila nahji sahihi wal hadafi lmanshud. Akachagua maimamu na viongozi ili waweze kuwaongoza watu kwenye njia ile ya sawasawa aliyokuwa akiwaongoza watu mtume. Wa kana hadha almabdau amran rakaza alayhi an-nabiyu fi ghairi wahidin min almawaqif alhasima, na msimamo huu wa uongozi baada ya yeye kuondoka, nani atakaa kwenye kiti chake? Nani atawapa fatwa watu? Nani ambaye watu watarudi kwake? Ni jambo ambalo mtume aliliendea kwa nguvu kubwa na kulitilia mkazo wa hali kubwa katika zaidi ya mara moja. Faidha kana tashayuu mutabalwiran fi istimrari alqiyadati bilwasi, basi kama ushia maana yake ni kuendelea uongozi ule ule, njia ile ile ya mtume kwa kuchagua wasii wake, kisagasa, fala najidu lahu tarikhan siwa tarikhi lislam. Kwa hivyo hatuna historia nyingine ya Uislamu na historia ya Ushia. Historia ya Ushia ndio ile ile historia ya Uislamu, historia ya Uislamu ndio ile ile historia ya Ushia. Wanususu lwarida an rasuli, na hadithi zilizopokelewa kutoka kwa mtume wake. Washiatu, naomba salawatu. Ushia umeanza lini? Naomba msitoke hapa. Ushia umeanza lini? Washiatu humul muslimun, na mashia ni Waislamu. Minal muhajirina wal ansar, katika wale wale muhajirin waliohama na mtume Maka kwenda Madina, wala ansar, na wale wale watu wa Madina, waman tabi'ahum biihsanin fil ajyali lahiqa, na waliowafuata wao katika vizazi vijavyo. Humul ladhina baqaw ala ma kanu alayhi fi asri rasul fi amri alqiyada walam yughayyiru walam yata'addaw anhu ila ghairihi, ni wale wale waliobakia kwenye msimamo ule ule aliyokuwa nao mtume, na jambo la mtume vile vile hawakubadilisha kitu, hawakuzidisha la kwao, vile vile alivyofanya mtume. Maneno makubwa haya yanahitajia sherehe. Leo sio siku ya sherehe, nasoma tu leo maneno ya Sheikh Jaafar Subhani, myatambue katika kitabu muhimu hiki. Walam yaakhudhu bilmasalihi lmazuma fi muqabili nusus, na wala hawakuacha hadithi za mtume wakatumia rai zao na fikira zao. Wasaru bidhalika almisdaqi alabraz liqaulihi subhana ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulih wattaqu llaha inna allaha samiun alim.
Hawa wakachukua kwa mtume tu, hawakuchukua kwa mtu mwingine, wala hawakufanya kwa rai zao. Wakawa ndio vile vile anavyosema Mungu ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini, msimtangulie Mungu na mtume, muacheni Mungu aseme, msiseme nyinyi kwa rai zenu, na mcheni Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye kujua. Fafazi'u fil usuli wal furu'i ila aliyin wa itratihi tahira. Hawa baada ya mtume katika mambo ya usuli, misingi ya dini na mambo ya matawi ya dini yote wakamtegemea nani? Wakamtegemea Ali baada ya mtume kufa na kizazi chake. Wanhazu ani taifati lukhra alladhina lam yataabadu binususi lkhilafa walwilaya wa ziamati litra haithu taraku nususa wa akhadhu bilmasalih. Mashia la vile vile alivyokuwa akafanya mtume, mashia wakachukua vile vile. Hawakukubali kuwa na gurupu jingine ambalo lilifanya kwa rai zao, lilifanya kwa mitazamo yao. Sherehe itakuja hapo baba. Inna al-athara al-marwiya fi haqqi shi'ati al-imam an lisani an-nabi tarfa'u al-lithama an wajhi al-haqiqa wa tu'ribu an iltifaf qismun min al-muhajirina hawla al-wasi. Hadithi zilizopokelewa, hadithi zilizopokelewa kutoka kwa mtume na kwa alimamu Ali na kizazi cha mtume zilikuwa zinatosha kabisa. Hatuhitaji kutumia akili na rai na kiasi na istihsan kabisa, hatuhitaji. Sasa mashia wao wakamng'ang'ania mtume na ule uongozi ulioteuliwa na mtume, fakanu maarufina bishiati Ali fi asri risala. Sheikh Juma, wakajulikana kutoka kipindi cha mtume mwenyewe yuko hai, wakajulikana hawa muhajirina, hawa ansari ni shiatu Ali. Naomba salawatu ya pili. Mwisho na wala si mwisho, wa anna nabiya wasafahum fi kalimatihi biannahumul faizun, na kwamba mtume watu hawa walioitwa mashia, mwenyewe mtume kabla hajakufa aliwasifu akasema hawa ndiyo wenye kufaulu. Maneno ya mwanawachuoni mkubwa, ushia umeanza lini? Sheikh Jaafar Subhani Almuhaqiq kwenye kitabu chake Almadhahibul Alislamiyya Almilalu Wannihal. Almilalu Wannihal ni kitabu mijeledi zaidi ya 10 kama nitakuwa sijakosea, sio kitabu kidogo, na ndio maana nikasema wasomi wawe na kitabu hiki wayajue mambo, wajue ilmu, maana kuna ilmu na muqaddimatul ilmi, kuna ilmu na vitu vya kukupelekea kwenye ilmu. Sarfa, nahau, mantiq, balagha, falsafa na fani nyinginezo. Hizi ni fani za kukupeleka kwenye ilmu, za kukupeleka kwenye kujua mambo. Kwa hivyo usije ukahafidhi taarifu ya mubtada ukasema una ilmu. Hujakuwa na ilmu, una muqaddimatul ilmi. Haitaki swala watu. Maneno ya Amirul Mu'minin Ali, maneno haya maneno taarifu hii, ushia umeanza lini? Maneno haya yanahitajia sherehe. Sasa leo sitaki nitaje sherehe, naishilia vile vile tu, isipokuwa tu nataka nikutajie nukta yangu ya pili, Ali ibn Abi Talib anavyotilia mkazo kwenye kuwafuata Ahlul Baiti, kwenye kuwafuata hawa ambao ndio tumeambiwa ya kwamba kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe amekokoteza, hawa ndio watu wa kuwafuata. Naomba tusome Nahjul Balagha, maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali katika sharhi ya Sheikh Muhammad Abdu Misri na wengineo, ukurasa juzuu ya pili ukurasa wa 190, chapa ya Andalus. Ali anasema na kuwaambia watu, undhuru ahla baiti nabiyikum falzamu samtahum wattabi'u atharahum falan yukhrijukum min huda walan yu'idukum fi rada fa in labadu falbadu wa in nahadu fanhadu wala tasbiquhum fatadillu. Nyinyi Waislamu, nyinyi wanadamu, nyinyi watu, waangalieni kwa makini sana watu wa nyumba ya mtume wenu. Hakikisheni mnafuata zile sifa walizokuwa nazo. Hakikisheni mnafuata nyendo zao. Why? Limadha? Kwa sababu ahlul baiti hata siku moja hawatowatoeni kwenye muongozo. Siku zote watawabakisheni kwenye muongozo. Kwa hivyo wafuateni kwenye kila kitu. Wakienda huku nendeni huku, wakirudi huku rudini huku, wakisema hivi fuateni, wakinyanyuka nyanyukeni, watakachokisema msije mkakiacha. Ole wenu msije mkawatangulia. Why? Fatadhillu, mtapotea. Msije mkawatangulia, mtapotea. Hamtoijua swala ya mtume ilikuwaje, mtababaika tu. Je, mtume kwenye udhu alikuwa akipaka kichwa chote au baadhi ya kichwa? Na baadhi ya kichwa alikuwa anapaka wapi? Anapaka mbele hapa au anapaka huku? Au anapaka huku? Msije mkawaacha, msije mkawatangulia, mkajiona mnajua Kiarabu mkatoa fatwa, fatadhilu, mtapotea. Asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, kateni mikono yao. Sasa mkono mkuanzia wapi? Kidole Kiarabu pia ni mkono, hichi kidole pia ni mkono, hivi vidole ni mkono. Ehe. Kwa hiyo tumkate wapi mwizi? Mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, wakateni mikono yao. Kwa hiyo tuwakate wapi? Vidole, maana ni mkono pia. Au la, mkono ni hapa kwenye kilimbilimbi hapa, si pia ni mkono eh? Ukiwa mwizi unaibaiba, si una mkono mkono nyumbani eh? Kwa hiyo hata huu ni mkono, hiki ndio kinachukua pesa hiki, na hapa mkono, na hapa. Sasa Mungu anasema mwizi mkateni mkono, tumkate wapi? Wala tasbiquhum fatadillu. Sasa wenyewe ahlul baiti ndiyo wanajua mkono ukatwe wapi. Baba, haitaki salawatu hiyo. Wala tataakharu anhum fatahlaku, sije mkarudi nyuma, wao washasema mkono unakatwa hapa, mkaamua mtaangamia, hamtokwenda sawa. Ukimwambia mkeo, ukinyanyuka tu hapo, mke wangu, ukinyanyuka hapo wewe Fatima, Ukinyanyuka hapo nimekuacha. Alafu mke akanyanyuka, je, ni talaka si talaka? Ukinyanyuka tu hapo nimekuacha, mke akanyanyuka, yani talaka si talaka? La tasbiquhum fatadillu, msije mkawatangulia. Mwisho naomba nishereheshe aya ambayo nimeisoma mwanzo. Aya hizi tatu za Suratul Baqara ambazo ameziandika na kuzisherehesha mwana wa chuoni mkubwa kwenye kitabu chake kinachoitwa 500 aya nazalat fi amiri lmuminin Alhafidh Rajab al-Bursi. Kitabu chake kinaitwa Aya 500 zilizomshukia Ali. Anasema bwana mkubwa huyu kwenye aya wayuqimuna ssala wassalatu ala alhaqiqa hubbuhum walbaqi majaz. Maneno mazito leo hayo. Limadha? Lianna salata bighairi hubbihim wa dhikrihim la tuktabu wala tuqbalu fassalatu hubbuhum. Naomba salawatu kwanza. Wale wanaoamini ghaib na wanasimamisha swala. Virozo anasema huyu mzee shekhe huyu anasema swala kwa uhakika, swala ya uhakika ni kuwapenda ahlul baiti. Swala ya uhakika ni kuwapenda. Swala nyingine ni majazi, swala nyingine si hakika, lakini hakika ni kuwapenda wao. Kwa nini? Msikilize vizuri. Kwa nini? Anasema kwa sababu swala yoyote pasi na kuwapenda ahlul baiti, swala yoyote, mtu anayeswali lakini ana chuki na Fatima, mtu anayeswali lakini ana chuki na Ali, ana chuki na kizazi cha Mtume, swala pasi na kuwapenda wao na swala pasi na kuwataja wao. Na ndiyo maana mwenyewe Alimamu Shafi akasemaje katika mashairi yake maarufu, ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min adhimi lfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Haya si maneno ya Mashia, haya ni maneno ya Alimamu Shafii. Alimamu Shafii anasema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, hubbukum fardun. Haya, Shekhe Bursi atakuwa amekuja na virozo na maajabu akisema swala kwa uhakika ni kuwapenda wao. Alimamu Shafii anasema kuwapendeni ni fardhi iliyoko ndani ya Qur'ani. Fil Qur'ani anzala kafakum min adhimi lfakhri annakum, ni fakhari iliyoje nyinyi ahlul baiti, man lam yusalli alaikum la salata lahu, ambaye katika swala yake hawatajeni nyinyi ahlul baiti hana swala. Yani kwa madhhabi ya alimamu Shafii kwenye tahiyatu, sawa sawa, eh? Tahiyatu au tashahudi, ukisema ile atahiyatu, si ndio eh? Huku umenyosha kidole, atahiyatu almubarakatu assalawatu, si ndio eh? Atayibatu eh? Lazima usemeje? Lazima umswalie Mtume na ali zake. Ndivyo anavyosema alimamu Shafii. Lazima useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Usiposema hivyo, Alimamu Shafii anasema la salata lahu, huna swala.
Mwana wa chuoni huyu Alhafidh Albursi anasema kwa sababu swala pasi na kuwapenda wao na kuwataja wao, la tuktabu wala tukbalu, haiandikwi taiandikwa baba, haiandikwi wala haikubaliwi. Sasa weka tiki kwa mwisho, weka tiki, weka tiki, fasalatu hubuhum. Kwa hivyo swala ni kuwapenda wao. Sasa muda hauniruhusu, umemalizika, naomba haraka haraka nikutafsirie hapa chini. Hii ni hadithi ya Kisuni, lakini naomba sasa nikunakilie hadithi, maneno haya haya yaliyotajwa kwenye vitabu vya maulama wa Kisuni. Alimu wa kwanza ni mwenye kitabu kinachoitwa Tarikhul Baghdad, kitabu kikubwa, mijeledi kama 10. Ni mwanachuoni wa Kisunna huyu, kitabu cha Tarikhul Baghdad. Mwingine ni mwenye kitabu kinachoitwa Kifayatu Talib, Kifayatul Athar, Al-Allama Al-Kanji Mshafii. Hawa wananakili hadithi kutoka kwa mpokezi wa hadithi mkubwa anaitwa Abu Huraira. Wama adraka man huwa Abu Huraira. Abu Huraira anapokea hadithi, anasema saaltu Rasulallah, nilimuuliza Mtume kuhusu neno la Mungu, wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibih, na akalifanya hilo ni neno la kubakia kwa kizazi chake. Akasema jaala al-imama, jaala al-imama, amefanya uimamu fi aqibi al-Husain, kutoka kwenye mgongo wa watoto wa Husaini. Yakhruju min sulbi, watatokea kutoka kwenye mgongo wa Husaini tis'atun min al-a'imma, maimamu tisa, wa minhum mahdiyu hadhihi al-umma, na katika hao tisa ni mahdi wa umma huu. Lau anna rajulan, hapa piga mstari lau anna rajulan, lau angekuwa mtu mmoja, safana baina rukni wal maqam, ameswali mbele za Alkaaba, thumma laqiya Allaha, alafu akafa, mubghidan li ahli baiti, anawachukia ahlul bait, dakhala an-nar, huyo lazima aende motoni. Haitaki swala watu. Hadithi nyingine inasemaje? Inasema lau mtu atamwabudu Mungu mbele za Alkaaba miaka 1000 na 1000 mpaka awe amekonda kwa sababu ya ibada, walaqiya Allaha mubghidan li ali Muhammad, akakutana na Mungu anawachukia ahlul baiti, akabahu Allahu ala min kharaihi fi nari jahannam, Mungu atamtia katika moto wa jahannam. Na ndiyo maana nikifunga ngwe yangu hii, naomba niifunge na mashairi mazuri haya aliyoyasema mmoja katika wafuasi wa Ahlul Bait, bwana mmoja akijulikana kwa jina la Aljabri. Naomba tufunge kao kwa maneno haya mazuri. Anasemaje? Akiwazungumza hawa Ahlul Baiti ambao ndio viongozi aliyowaacha Mtume Muhammad, anasemaje? Fahum masabihu duja lidhawi lhija, alhija yani alaql. Fahum masabihu duja lidhawi lhija walurwatu lwuthqa lidhi istimsaki wahum ladillatu kalahilla nuruha yajlu ama lmutahayiri shakaki ya ummatun ya ummatan ya ummatun dallat sabilu rashadiha inna alladhi istarshartahu aghawaka. Tafsiri ya haraka haraka, Ahlul Baiti ndiyo taa ya kung'arisha, lakini kwa wenye akili. Naomba rudia maneno haya. Ahlul Baiti ni taa ya kung'aza, lakini kwa nani? Kwa wenye akili, na ni kitu cha kukamatana nacho Kwa anayependa kukamatana nacho. Ukiwakamata Ahlul Bait wakamate kisawasawa. Ahlul Bait ndio viongozi wa kukuonyesha njia sahihi, kama vile unavyoona mwezi, nuru yake, mwanga wa mwezi unasaidia kumtoa mtu mwenye shakashaka na wasiwasi. Kile kivuli kule ni simba au ni gogo? Mwanga wa mwezi ukiwepo, unaona lile ni gogo. Ewe umma ambao umepotea, ambao hauko sawa, njia unayokwenda nayo haiko sawasawa. Fahum masabihu duja lidhawi lhija walurwatu lwuthqa lidhi istimsaki wahum ladilla kalahillati nuruha yajlu ama lmutahayiri shakaki ya ummatan dhallat sabilu rashadiha inna alladhi istarshadtahu aghwaka. Karbala izzatuna, Karbala ndiyo izza yetu, Karbala ndiyo ushindi wetu. Haya yote ambayo tunajivunia leo ni kwa sababu ya Karbala, na aliyekufa Karbala lazima tujivunie kwa sababu ni kipenzi kikubwa cha Mtume Muhammad. Hadithi iliyothibiti kwenye vitabu vya Waislamu wote, Masuni na Mashia, Mtume amewahi kutamka maneno haya kumwambia Hasani na Husein ya kwamba Al-Hasan wal-Husaini ibnaya, Hasani na Huseini ni wanangu. Man ahabbahuma ahabbani, mwenye kuwapenda mabwana wawili hawa basi ajue amenipenda mimi. Waman abghadahuma abghadani, Allahu akbar, na mwenye kuwachukia mabwana wawili hawa amenichukia mimi. Waman abghadani abghadahu Allah, na mwenye kunichukia mimi amemchukia Mwenyezi Mungu. Waman abghadahu Allahu adkhalahu an-nar, na mwenye kuchukiwa ni Mungu ajue mtu huyo ataingia motoni. Ndugu zangu, huu uhakika tuliokuwa nao na ujasiri tuliokuwa nao na nguvu tulizokuwa nazo na mapesa tuliyokuwa nayo, yote ni kwa sababu ya Karbala. Na ndiyo maana yoyote anayelisimamia jambo la Karbala hawezi kufilisika. Karbala hatutoisahau kwa yaliyotokea. Karbala hatutoisahau kwa huzuni ya kihistoria. Mshairi anatuelezea kuhusu Karbala, anasema kaifa la tahzan fi shahrin bihi ra'su khairi lkhalqi fi rumhi mu'la au mualla, vipi uhuzuniki katika mwezi ambao kichwa cha mbora wa viumbe ameuawa akakatwa kichwa chake na kikatundikwa kwenye mkuki. Vipi usihuzunike? Na sio kikatundika tu kwenye mkuki, la, bali kikawa kinatembezwa, la ilaha illa Allah, kutoka kwenye mji huu kwenda kwenye mji mwingine, mpaka watu leo wametatizika, kichwa cha mtoto wa mtume kimezikwa wapi? Kichwa cha mjukuu wa mtume kimezikwa wapi? Je, kimezikwa Iraki? Je, kimezikwa Karbala? Je, kimezikwa Kufa? Au kimezikwa Syria? Au kimezikwa Misri? Allahu akbar. Wa Misri wanasema kichwa cha Hussein kimezikwa kwetu.
Syria kuna watu wanasema kichwa cha Hussein kimezikwa kwetu. Iraki wanasema kichwa cha Hussein kimezikwa Karbala, kimekutanishwa na mwili wake. Kwa nini hatuhuzuniki kwenye mwezi huu? Kaifa la tahzanu fi shahrin bihi ra'su khairi lkhalqi fi rumhi mu'la yawma la su'dadun illa wanqada wa husaman lil'ula wa illa fulla, siku ambayo ile sharaf, ule utukufu, daraja alilokuwa nalo Huseni, daraja walilokuwa nalo Ahlul Bait, waliweza weza vipi watu hawa wakawapiga mapanga na kuwakatakata watu hawa? Waliwezaje wezaje? Kwa nini tusihuzunike kwenye tukio kama hilo? Yaumun kharabnu rasulillahi an sirjihi lillahi khatbun ma ajalla. Kwa nini tusihuzunike kwenye masiku haya ambayo Hussein ibn Ali, ambaye Mtume anasema nampenda, bwana huyu alianguka kutoka kwenye farasi wake mpaka chini kwa sababu ya mashambulio. Ya qatilan asbahat darul ula ba'dahu qafra wa rab'ul judi mahla. Ewe Hussein uliyeuawa kwenye masiku haya tuliyokuwa nao na mwezi huu, umeuawa. Asbahat darul ula ba'dahu qafra, nyumba yako ambayo ni nyumba ilikuwa inasomwa Quran, ni nyumba inasomeshwa watu, ni nyumba ikitolewa darasa, ni nyumba ambayo Mungu anaisifu ndani ya Quran. Lakini baada ya Karbala nyumba hii imebakia ni magofu, nyumba ambayo watu wake wakienda ndiyo nyumba ya kusaidiwa maskini na ombaomba. Baada ya tukio la Karbala imekuwa ni kafra. Hussein, ma na'atka alkhalqu lakin qad na'at fika ma'rufan wa ihsanan wa adla. Husaini, hawaja kutambua watu. Husaini, watu hawaja kujua wewe ni nani. Husaini, ulimwengu hauja kutambua. Lakin kad na'atka fika ma'rufan wa ihsanan wa adla, lakini Husaini, wema unakujua, uadilifu unakujua, kujitolea kwa ajili ya dini kuna kutambua. Biabil maqtuli atshanan wa fi kaffihi bahrun yurawi lkhalqa jumala. Kwa nini nisilie? Kinachonliza ni Huseni aliyeuawa atshanan, akiwa na kiu, na kando kando yake kuna bahari ya maji ambayo watu wote wa aina zote wanakunywa. Kwa nini nsilie nikikumbuka Huseni kiu kilichomuua? Biabil ari thalathan bil ara walaqad kana li ahli al-ardi dhilla. Biabil ari, na hapa kwa baba yangu na mama yangu, ni jambo la kusikitisha na kuliza. Biabil ari thalathan, siku tatu Huseini yuko juu ya ardhi, nguo alizokuwa ndani, nguo alizokuwa nazo ni maovaroli, ni maovaroli ya kuchanika chanika aliyoyavaa Kwa sababu alisema nikiuawa mwili wangu nitavuliwa nguo zangu. Akabakia na maovaroli ya kuchakaa chakaa ili abakie salama. Biabil ari thalathan, siku tatu yuko na manguo hayo. Walaqad kana li ahli al-ardi dhilla, na nafasi aliyokuwa nayo ni mtoto wa Mtume, ni swahaba wa Mtume, ni mtu. Siku tatu yupo juu ya ardhi, hakuna mtu wa kumzika na majirani wapo. Tahabuhu lwahshu an tadnu limasra'ihi. Allahu akbar. Mafisi, simba usiku walikuwa wanakwenda alipouawa Husaini na watu wake. Hakuna kitabu cha historia kinasema kwamba kuna simba au fisi aliweza kuushambulia mwili wa Husaini na masahaba wa al-Imam al-Husaini, hata mmoja hakuna. Kwa hivyo simba na wanyama wa pori walikuwa wakiuogopa mwili wake na kuheshimu. Waqad aqama thalathan ghaira maqburi, lakini siku tatu amekufa, hajakuja kuchimbiwa kaburi, hajakuja kuzikwa. Swahaba wa Mtume, na sisi ni wapenzi wa maswahaba. Sharifu, na sisi ni wapenzi wa masharifu. Mtoto wa Mtume, na sisi ni wapenzi wa kizazi cha Mtume. Tahabuhu lwahshu an tadnu limasra'ihi waqad aqama thalathan ghaira maqburi. Sio hivyo tu, kwa nini simlilie Husaini? Ma ghammadat ainahu aidi ahibbate. Mtu anapokufa siku zote, mtu anapokufa anakufa akizungukwa ni wapenzi wake, akizungukwa ni marafiki zake, lakini Husaini amekufa akiwa peke yake. Hakuna mtu ambaye baada ya kufa Husaini alimfunga macho, alibakia na ma ghammadat ainahu aidi ahibbatihi wala jinazatuhu shilat bitawqiri, wala janaenza lake halikubebwa kwa hishma kama janaenza la sahaba, kama janaenza la mtoto. Ya Hussein, ma ghammadat ainahu wa aidi ahibbatihi wala jinazatuhu shilat bitawqiri. Ah, wa sari'an alaja almauta bila shaddi lahayaini wala maddi rida. Ah, acheni nilie nikikumbuka Hoseni alivyokufa. Hakuna mtu aliweza kufunga mdomo wake baada ya kufa, wala hakuna mtu alichukua kipande cha shuka akamfinika baada. Lakini walimuoshaje? Aliyemuosha Hoseni ni nani? Aliyemuosha sahaba huyu wa Mtume ni nani? Ghassaluhu bidami ta'ni wama kafanuhu ghaira bawghai thara. Ya Hussein, ma ghasaluhu, kipenzi cha Mtume huyu hawakumkosha, hawakuwepo watu wa kumuosha Husaini, hayakuwepo maji ya kumuosha Husaini. Husaini alioshwa ni damu zilizopigwa, ni damu za mapanga alizopigwa. Ma kafanuhu, hawakumkafini, hakukuja na sanda. Ya Rasulallah, ulipokufa Jibrail alileta sanda kutoka peponi ya kukafiniwa wewe. Kipande cha sanda kikabakia, akakafiniwa nacho Fatimatu Zahra. Bi abi wa ummi, Husaini alikafiniwa na sanda. Mshairi anasema sanda iliyomkafini Husaini ilikuwa ni vumbi la mchanga.
Inna lillah inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin. Watajua wale waliowadhulumu masahaba wa Mtume na kizazi cha Mtume na Ahlul Bait waingizwe sehemu gani na waingie katika sehemu gani. Ya Rasulallah, law ayantahum wa hum ma baina qatlin wa siba la ra'at aynaka minhum manzaran lilhasha shajwan wa lilaini qadha. Ya Rasulallah, lau ungewaona kwa macho yako mawili ungebakia na huzni, na macho yako mawili ya Rasulallah yangetoa machozi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa utukufu wako, kwa nguvu yako, kwa shaani yako, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria hapa kwenye kikao hiki na wanaotufuatilia na wapenzi wa jambo hili, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wapo hapa lakini kila mmoja ana changamoto yake. Wako hapa watu ambao wameajiriwa, wako watu wamejiajiri wao wenyewe, wako watu wana biashara zao wameajiri watu wengine, wako watu ni mashehe, ni maustadhi, ni walimu, wapo wanafunzi, wapo ambao hawana vibarua mpaka sasa. Lakini ya Rabbi, hao wote wana changamoto katika shughuli zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya huzni iliyokuwepo mahala hapa na kwa baraka ya vikao hivi ambavyo Mungu unavipenda, Mwenyezi Mungu, kila mwenye changamoto mtatulie changamoto aliyokuwa nayo. Kila anayefanya biashara na ana matatizo kwenye biashara yake, ya Rabbi, kwa baraka ya vikao hivi Mwenyezi Mungu mnyoshee biashara yake. Kila anayefanya jambo lake na shughuli yake amejiajiri, lakini ana changamoto, ya Rabbal Alamin, muondolee changamoto alizokuwa nazo. Ya Rabbi, wale ambao ni mashekhe na ni walimu wana changamoto na wanafunzi, Mwenyezi Mungu watatue changamoto walizokuwa nazo. Wale waliokuwa bado hawajapata vibarua, ya Rabbal Alamin, waondolee changamoto hiyo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba hayo ya Rabbi, dua zetu sisi uzikubali kwa sababu ya madhambi yetu makubwa na madogo tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu tunakuomba hayo yote kwa sababu ya vikao hivi ambavyo Mungu unaviridhia na mtume wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, vijana wetu wote ambao wako kwenye taratibu za kuoa lakini hali zao za uchumi ni mbaya, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi waweze kuoa. Mwenyezi Mungu, mabinti zetu ambao wamefikia marhala ya kuoa, ya kuolewa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi wafanyie wepesi wapate vijana waliokuwa wazuri na wema waweze kuwaoa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kila aliyekuwa na changamoto na mkewe na watoto wake, mke na mumewe, ya Rabbi mtatulie changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Qur'ani tukufu, tunakuomba kwa baraka za sura zote zilizoko ndani ya Qur'an, tunakuomba kwa baraka za bismillahi zote zilizoko ndani ya Qur'an, tunakuomba kwa baraka za surati Yasin. Hali zetu za uchumi ya Rabbi zimekuwa ni ngumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe riziki iliyokuwa nyingi na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee ufakiri na umaskini tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, hata mtu mmoja katika sisi ya Rabbi usimfanye ni ombaomba na ni fakiri ni maskini. Tupe uwezo ya Rabbi tuweze kutoa khumsi ya Rabbal Alamin. Tupe uwezo tuweze kutoa zaka ya Rabbal Alamin.
Tupe uwezo ya Rabbi, twende tukafanye ibada ya hija. Tupe uwezo twende tukafanye ziara, tukamzuru Abi Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Mwenyezi Mungu tunakuomba changamoto zote tulizokuwa nazo tutatulie. Tunakuomba ya Rabbi, ndugu zetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi, ndugu zetu waliozikwa sehemu nyinginezo katika sehemu za malalo, Mwenyezi Mungu tunakuomba adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Kabla ya kufunga hii dua na kumswalia Mtume, naomba tu nikumbushe kitu kimoja muhimu. Vikao hivi inajulikana kwamba ni vikao ambavyo inakubaliwa dua. Dua kwenye vikao hivi inakubaliwa, na muda hauniruhusu, lakini wenzetu wengi watu weupe hutatua changamoto zao za kimaisha kwenye vikao hivi, hutatua changamoto zao za kimaisha kwenye vikao hivi. Kwa hivyo vikao hivi, mtu anayekuja awe na mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, asikubali kuingia kwenye majlisi ya Imamu Husaini pasi na udhu. Asikubali kuingia kwenye vikao hivi pasi na udhu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenye vikao hivi ukija, ile shida yako uliyokuwa nayo ambayo unaiona hii ni changamoto kwenye maisha yako, ukiingia hapa ukikaa tu, anza kuweka nia, itaje ile shida yako, umshtakie Mungu kwa kupitia al-Imam al-Hussein. Jambo la tatu muhimu, ukikaa kwenye vikao hivi, ukiingia kwenye vikao hivi, ukae kwa adabu na heshima, kwa sababu ni macho yako tu hayaoni, lakini mbele yako watu wako wakubwa waliokaa. Naomba tumalize kwa kumswalia Mtume mara tatu kwa sauti ya juu, ala hubbi Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.